Hello friends, karibuni katika channel yetu ya mapishi. Leo tutaandaa ndizi nyama tamu sana. Na siri moja ya kuandaa ndizi nyama tamu, hakikisha ule mchuzi unaotumika kwenye kupika ndizi zako umeuflavor vizuri sana. Kwa hiyo nitaanza kwa kuchemsha nyama yangu, lakini nitaweka vitunguu. Nimetumia nusu kilo, unaweza ukaongeza kutokana na uhitaji wako. Lakini kwa nusu kilo nimetumia kitunguu cha size ya kati kimoja. Baada hapo nitaweka kitunguu saumu na tangawizi. Baada hapo nitaweka hichi kidonge cha supu. Kwa hiyo kwa nusu kilo nimetumia hichi kimoja. Inaonekana hivyo. Hizi ni flavor, ni seasoning. Zinatumika zinanogesha sana chakula chako. Zinapatikana kwenye maduka ya viungo. Ukienda ukaambia tu nipe vidonge vya supu, wanavijua. Baada ya hapo nitaweka maji na nitaenda kuchemsha hii nyama yangu, na bila kusahau chumvi. Nitachemsha mpaka itakapokuwa tayari. Kisha nitaendelea kuandaa ndizi zangu na nitamenya kwa kutumia hiyo kitchen cutter. Inamenya vizuri tu na kwa haraka sana. Kama unavyoona hapo ni rahisi sana, unaweza ukajaribu. Na mahitaji yetu ni kama yanavyoonekana hapo. Ndizi zangu tayari nimeshazimenya. Kwa hiyo nitakuwa na ule mchuzi, maanake nyama ilishaiva. Nikatoa nyama nikaweka pembeni, nikapata huo mchuzi. Huo mchuzi ni mtamu sana hata kabla sijaendelea kuutumia. Alafu nitakuwa na nyanya kubwa tatu zilizoiva vizuri. Na kitu kingine ni vitunguu. Kisha unatumia vitunguu vingi, mimi nilitumia vitunguu vitatu vikubwa vikubwa. Hivi navyo vinanogesha sana ndizi nyama zako. Usisahau kuweka vitunguu vya kutosha. Nitakuwa na tui la nazi, ndizi pamoja na nyama. Kwa hiyo issue ni kuhakikisha mchuzi wako umeuflavor vizuri, lakini pia umetumia kitunguu maji cha kutosha. Utapata ndizi ambazo ni tamu sana na huwa zinakuwa tamu, sio siri. Bila kusahau kitunguu saumu na tangawizi, na chenyewe tutakitumia kwenye kuunga ndizi. Kwa hiyo kwenye sufuria nitaweka mafuta ya kupikia takriban vijiko vitatu, unaweza ukaweka mpaka vinne. Halafu baadaye nitaweka vitunguu. Kama unavyoona hapo, ujazo wa vitunguu unajitosheleza. Vitunguu viko vya kutosha, hivi vitasaidia pia kuleta ladha nzuri sana ya ndizi zetu. Vikishaanza kuiva, utachukua ule mchuzi wa nyama kidogo utamwagia ili upate ile juice kutoka kwenye vitunguu. Na hiyo juice ya kwenye vitunguu inakuwa inafanana hivyo. Haijaungua hiyo, sije kusema vimeungua, hapana, kamera yangu tu haionyeshi vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwa umeweka ule mchuzi kwenye vitunguu na umepata hii juice ya vitunguu, utaweka nyanya. Na ukishaweka nyanya utaziacha mpaka ziive, ziive kabisa, maana zisipoiva zinaleta ladha fulani ya ukakasi kwenye ndizi. Na ndizi yenyewe ina ukakasi na nyanya isipoiva pia inaleta ukakasi. Kwa hakikisha ukiweka nyanya zako zimeiva vizuri kabisa. Baada ya hapo tutaendelea na process zingine. Nyanya zikishakuwa zimelainika vizuri kama unavyoziona hapo, tutaweka kitunguu saumu na tangawizi. Hichi nacho ni muhimu sana, kinasababisha ndizi nyama zako zinakuwa tamu sana. Na unaweza ukatumia hii recipe hata kuandaa pilau. Maanake hapo baada ya kuweka ndizi ukaweka wali, ukaweka mchele, I mean, utapata tu ladha nzuri. Kwa hiyo baada ya kuweka kitunguu saumu na kuchanganya vizuri, nitaweka nyama. Nao nitachanganya na kisha imechanganyika kabisa. Alafu nitaendelea na process nyingine inayofuata. Kisha nitafata ndizi. Baada ya kuweka ndizi nitazikoroga vizuri mpaka zichanganyikane na mchanganyiko. Nitamalizia ile supu ambayo niliiandaa. Na baada hapo nitaacha ichemke, ichemke mpaka mchuzi uanze kuwa rojo rojo zito sana. Na usikoroge koroge kama hutaki ndizi zako zikatike katike. Kwa hiyo utaziacha tu zichemke kwa muda mrefu, na ikishaanza kuwa nzito utamalizia tui la nazi. Mchuzi ukishakuwa mzito nitamalizia tui la nazi, na tui la nazi nitaliacha tu kwa muda mfupi, ndizi zangu zitakuwa tayari. Kama unapenda zenye mchuzi mchuzi utaziacha, lakini kama unataka nzito nzito utaziacha ziendelee kuchemka. Ndizi zetu zipo tayari, ni tamu sana na ni rahisi kuandaa. Enjoy.